Wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yetu kwamba umeamka salama na ubuheri wa afya. Kwa hiyo kutoka Pendo TV, kipindi kinachokujia ni Sheria na Jamii, na katika Sheria na Jamii ni mambo mengi ambayo unaenda kupata kuyaelewa na ni mambo mengi ambayo unaenda kujuzwa. Na ndani ya studio tuna mgeni wetu ambaye ni wakili ambaye atakuwa anakuletea kipindi hicho cha Sheria na Jamii. Utakuwa unaweza kutuma maswali yako mahali pale, naye atakuwa anakujibu kwa ufasaha kabisa. Utakuwa unapata kuelewa ni nini sheria inamaanisha na ni jamii inafaa kulinda au kutunza sheria namna gani. Kwa hiyo kumbuka, unaweza tufuatilia kwa mitandao ya kijamii Facebook @PendoTVKenya, YouTube @PendoTVKenya. Hata pale Facebook unaweza tuma swali lako, naye atakuwa pia analipitia na kulichambua. Kwa hivyo usiende mbali, mgeni ndio huyo anaingia tu, na naomba kumjulisha kwenu ili tuanze kipindi chetu. Karibu mgeni wetu. Na mtazamaji, nilivyokuambia hapo awali, tuna mgeni, na ukisikia mambo ya wageni lazima ukuwe umejipanga kabisa. Na tafuta kalamu yako na kitabu mahali upo ili uandike yale mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa, na itakuwa ni vema kabisa. Na wakasema lisemalo lipo basi kama lipo laja. Na kwa hivyo mgeni wetu amefika, na amefika na mambo mengi sana ya kuelimisha wewe mtazamaji. Kwa hivyo tuendelee kutazama Pendo TV kwa mambo mengi mengi zaidi. Karibu mgeni wetu.
Nashukuru sana kukuja Pendo TV siku ya leo, na natarajia kwamba mtazamaji utajifunza kitu kuhusu sheria.
Naam. Yes.
Sheria ina mambo mengi sana sana, na huwa tunasema kwamba mtu akitaka kujifunza anachukua nafasi yake, anakaa chini na anajifunza. Nashukuru kwa sababu nimekuja na naamini kwamba yoyote ambaye anaenda kutazama hiki kipindi ataweza kujifunza kitu kuhusu sheria na hatajipata pabaya na sheria.
Naam, kwa mtazamaji wetu angependa kujua huyu wakili ana jina au hana jina?
Majina yangu ni Consolata Masakwe Munyifwa. Munyifwa ni jina la baba yangu, lakini nalitumia, na sio kwamba nalitumia kwa sababu sijaolewa. Nimeolewa, nina jamii, lakini bado sijabadilisha jinsi ambavyo inatakana.
Naam.
Na nina familia vile ambavyo nimesema, na vile ambavyo nilikuwa nimewaambia hapo awali, ninayo law firm yangu ambayo nitaita kwa Kiswahili kampuni. Kiswahili kinakanganya kidogo, lakini nitaweza kuelezea kwa Kiswahili pale ambapo naingiza Kiingereza mtanielewa. So nitasema kwamba niko na law firm yangu mahali panaitwa Mumias Town, ambapo najua watu wengi tunajua, na niko na branch ambayo iko na Mbale ambayo iko Busia County. Hapo ndipo utanipata, ukikuja pale utatupata pale.
Hiyo ni safi kabisa. Kwa hivyo hapa ndani ya mjengo tuko wakili wawili. Mimi nikiwa wakili wa Pendo, yeye akiwa wakili wa government, ama tunasema hivyo ama.
Mimi ni wakili bado tu, sio wa government, kwa maana katika sheria kuna tofauti ya wakili wa government na wakili ambaye anafanya peke yake ama anafanya private.
Naam.
So tukisema kwamba wakili wa government, hapo nitakuwa nimejipatia title ambayo siko nayo.
Naam.
Mimi ni wakili tu, ninafanya peke yangu, niko na kampuni yangu, si wa government.
Okay, wakili wa private na mimi ni wakili wa Pendo.
Asante, asante.
Naam, safi kabisa. Na katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, kipindi ambacho tunapasha kwa wasikilizaji wetu au watazamaji wetu, tunasema ni sheria na jamii. Na kuna yule mtu pale nyumbani ambaye hafahamu sheria ni nini, sheria ina maana gani?
Sheria, kile ambacho naweza sema kwa maneno rahisi sana ni kwamba sheria ni ile hali ambayo uko sawa na yale masharti ambayo imewekwa na imeandikwa na Parliament ya Kenya na ikapitishwa na ikakuwa kwamba hiyo ndio itakayokuwa ile tunaweza sema kwamba jinsi ambavyo watu wataishi katika jamii.
Naam.
Sheria kwa ujumla ni ile tu kutii jinsi ambavyo Serikali inataka tuishi jinsi ambavyo tunaweza ishi na wenzetu katika jamii. Hiyo tu ndio sheria. Sidhani kama kuna mambo mengi kuhusu jina sheria.
Naam, hiyo ni safi kabisa. Mtazamaji, kama unatazama, najua umepata maana ya sheria, kwa sababu wengi hawafahamu sheria ni nini. Mtu anasema tu kitu chochote kwa sababu anajua sheria ipo. Kwa hivyo mgeni wetu ambaye ni wakili wetu siku ya leo, ulikuwa umetuandalia mambo yepi siku ya leo ya kuzungumza na watazamaji wetu kuhusu sheria na jamii?
Msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo nilikuwa nataka tuongee kuhusu mambo na kurithi. Sheria ambayo ina govern. Wacha niongee hiyo kwa Kiingereza. Sheria ambayo ina govern mambo kurithi pale ambapo mtu amekufa, ana mali, ana jamii, ana watu wa jamii, na kunatakikana mali yake itoke kwa jina lake na iende kwa wale ambao wamebaki wako hai. Na hiyo ndio topic ambayo nataka tuongelee siku ya leo, na naamini kwamba tukimaliza mtu atakuwa amejifunza jinsi ambavyo anaweza rithi mali ya baba, anaweza rithi mali ya mama, anaweza rithi mali ya dada yake, ama anaweza rithi mali ya mtoto wake.
Naam.
Hiyo ndio topic ambayo nataka tuongelee siku ya leo.
Hiyo ni safi sana. Kwa hiyo swali la kwanza ambalo watu wengi wangependa kulijua au wangependa kulifahamu ni kwamba ni nani anayeweza rithi mali ya mtu ambaye amekufa katika familia?
Kuna sheria ama nitasema act ambayo ndio ina govern sheria ya kurithi. Na sheria ya kurithi iko wide sana, yani iko na mambo mengi sana. Na kuna watu ambao wanaruhusiwa kisheria kurithi mali ya mtu ambaye ameaga. Na wale watu wanatakana watu wawe watu ambao walikuwa wanamtegemea ule mtu kabla hajakufa. Tunawaita kwa Kiingereza kwamba dependents or beneficiaries. Wale watu ambao walikuwa wanamtegemea ule, tuseme kwamba yeye ndiye alikuwa anawatimizia haja zao za kila siku, kama ni watoto yeye ndiye alikuwa analipa fees, maneno kama yale. Na sasa katika jamii kunao sheria imefanywa kubadilishwa kidogo saa hizi. Ikasema kwamba kuna watu ambao wataruhusika kurithi. Ile inamaanisha kwamba tumetoka kwa sheria ya pale nyuma ikawa imebadilishwa tu kidogo. Ikasema kwamba pale nyuma ilikuwa kwamba kama mtoto ama wacha nitumie mtoto ambaye alikuwa anaishi labda mzee alimzaa nje na alikuwa hayuko katika jamii, ule ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, wacha niseme hivyo.
Yes.
Sheria hapo nyuma ilikuwa ina utatanishi kidogo kuhusu ule mtoto atapata aje mali ya baba yake.
Naam.
Lakini kuna mabadiliko yamefanywa juzi ambayo bili imetoka na ikapitishwa na governor parliament kwamba either ule mtoto akuwe alikuwa anamtegemea baba yake ama alikuwa amtegemei baba yake, na ule mke hata kama alikuwa anamtegemea ule mume ama alikuwa amtegemea ule mume, lakini kama inaweza thibitishwa kwamba ule ni mtoto wake ama ule ni mke wake, bado itabidi arithi. Nikirudi pale mbele, swali lako lilikuwa kwamba ni nani anarithi. Mtu wa kwanza ambaye ana kisheria anaruhusika kurithi mali ya mtu ambaye amekufa, wacha nitumie baba.
Naam.
Mtu wa kwanza ambayo sheria inasema atarithi ni mke wake. Mke wa mtu ambaye amekufa ana mamlaka ya kurithi mali yake.
Naam.
Watoto wake wanapewa ruhusa ya kurithi mali yake. Kunao ndugu zake kama walikuwa wanamtegemea, labda ni yeye alikuwa anawaprovidea kila kitu, wana sheria inawaruhusu kwamba watarithi. Kama kunao hata watoto wengine ambao sio wake, lakini wanaweza thibitisha mbele ya sheria kwamba walikuwa ni watoto wanamtegemea marehemu, then wale pia wanaruhusika. Na mwisho nitaongea kuhusu hiyo ambayo kuna mabadiliko kidogo ambayo najua kama hujaangalia ile sheria unaweza rudi pale nyuma ukajua kwamba labda kama mtoto alikuwa amezaliwa kwa jamii lakini anaishi kwingine hana mamlaka ya kurithi. Lakini kuna mabadiliko, ule mtoto kama mama amezaa mtoto na mtu akaenda na yeye akaishi naye mbali na ule mtu amekufa, na mama anaweza thibitisha ule ni mtoto wake, anaweza kuja akarithi. Kama mama alikuwa ameolewa akatoka akaenda na ana ushahidi kwamba alikuwa ameolewa na ule, sheria saizi imebadilishwa ikasema kwamba ule anaweza pia kurithi. So hao tu ndio watu ambao kisheria Wanaweza rithi, wakuwe wanamtegemea marehemu.
Naam. Na ikiwa kuna huyu adopted son ama adopted child ambaye amewekwa katika hiyo familia, pia ana hiyo ruhusa kulingana na sheria kurithi ama hawezi karithi?
Asante.
Naam.
Mtoto ambaye alikuwa anamtegemea, unajua sheria ilipoandikwa, mimi nikiangalia wakati ambapo waliandika hii sheria, walikuwa na nia ya kuwafunika kila mtu ambaye kifo
Naam. Mhm. Mhm.
cha marehemu it is affecting him or her.
Yes.
Nafikiri mwandishi wa sheria hiyo ndio ilikuwa nia yake.
Mhm.
So ule mtoto bora tu ikuwe imethibitishwa kwamba huyu mtoto alikuwa anamtegemea marehemu, ule mtoto anaweza rithi mali ya marehemu lazima, lakini kuna kuthibitisha.
Naam. Naam. Yes.
Sio kwamba sheria iliwachwa tu kwamba mtu yoyote anaweza kuja akasema na mimi pia nataka. Hapana, kuna thibitisho na mambo yote ya sheria ni kuthibitisha.
Mhm. Naam.
So ule mtoto kama ni adopted, anayo mamlaka ama ruhusa ya kurithi mali ya ule ambaye amekufa.
Naam. Naam. Na kwa hiyo naona tu umejaribu kujibu swali la pili ambalo ilikuwa kwa swali la kwanza. Kwa hiyo swali la pili, mtazamaji, ilikuwa swali ya kuuliza ni nani anayetakikana kurithi kisheria kwa familia mali ya aliyekufa, na hiyo wakili wetu ashatujibu. Kwa hiyo tutasonga kwa swali la tatu ambalo linasema, in case of polygamous family, how is the estate shared?
Hilo ndio swali ambalo najua linakanganya watu wengi sana, na tumekuwa na masuala ya cases mingi kwa sababu ya mali ya yule ambaye amekufa.
Naam. Mhm.
Kwa instances nyingi huwa ni ile hali ambayo mtu alikuwa ana wake wengi, na hiyo yamekuwa masuala kali sana kotini, kwa sababu tumepata hali ambazo hata watu wanapigania mwili kwamba mimi nitazika, yule atazika, na maneno hayo yanakanganya watu jamii.
Naam. Mhm. Mhm. Mm.
Kila ambacho nataka kusema ndio hiki: mtu ambaye alikuwa na bibi wawili ama watatu, ana wale bibi wote kama ni bibi zake kisheria, ama unajua ndoa kuna hata ile ya yenye tunaita customary marriage, iwe ni ya customary marriage ama iwe ile ya civil iliandikishwa mkapata title certificate ya registrar of marriage, iwe ni Hindu, iwe ni Kiislamu, bora tu unaweza thibitisha kwamba ule alikuwa mume wako, hata kama mlikuwa wake sita, nyinyi wote mna ruhusa ya kurithi mali ya yule ambaye amekufa.
Naam. Mhm. Yes. Mm. Mhm.
Na watoto ambao walizaliwa katika hiyo ndoa pia wana haki ya kurithi mali ambayo ule mzee ama baba wa boma amewacha.
Mhm.
So kwa polygamous marriage ile ambayo nataka tu niseme, lakini kuna vile ambavyo sheria imeandikwa jinsi ambavyo mali itagawanywa. Haisemi tu kwamba mtu atachukua kile ambacho anataka, hapana.
Naam.
Sheria imeandikwa ikasema kwamba pale ambapo mali inataka iende kwa bibi, tuseme kwa mfano ni bibi watatu na kila mke ako na nyumba yake na watoto wake, sheria inasema kwamba ile mali itagawanwa kulingana na houses, nyumba.
Mhm.
Kama mke mmoja ako na watoto wake pale, mwingine ako na wake pale, mwingine ako na wake pale, hao wake kila mtu atapewa kulingana na nyumba, sio kulingana na mtoto.
Naam.
Na hilo ndio jambo najua limesumbua sana, kwa sababu unapata mzee amechukua mali yake yote amepatia kwa kijana wa kwanza, na ule kijana wa kwanza mama yake ni tofauti na wale vijana wadogo, wale ambao tutasema maybe mke wa pili.
Kabisa. Mm.
Sasa unapata ule kijana mkubwa anaona mali ya baba yote ni yangu, lakini makosa yamefanywa na baba. Baba sheria ilikuwa inamwambia kwamba achukue kila nyumba ipate chake, na yeye akachukua akaiweka kwa kijana mmoja ama msichana mmoja, na inaleta vita sana.
Naam.
So masuala ya kugawanya mali kwa polygamy imesumbua sana, lakini ningependa tuelewe kwamba sheria inasema kwamba mzee apatiane mali kulingana na kila nyumba.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio sheria inasema.
Na kwa hivyo umesema pale kama mzee wa boma amefariki, mwenye anapata hiyo shares ama urithi lazima awe ameandikishwa, like ako na hiyo cheti kutoka kwa marriage, nini ya marriage, sivyo?
Sio lazima iwe ako na cheti.
Mhm.
Unajua marriage katika Succession Act, katika Marriage Act, not Succession Act.
Yeah. Mhm.
Marriage Act inatueleza kuhusu Ni nani anaweza itwa kwamba ni mke ama ako katika ndoa, na ikaleta types of marriages.
Mhm.
So ndoa sio tu kwenda kuandikishana pale kwa Registrar of Marriages na mpate certificate. Hapana, kisheria kuna ile inaitwa customary marriage. Watu wengi sana wanafanya hiyo, hata ile ya registrar huwa ni kidogo, watu wachache sana wanapitia hiyo. Nilikuwa naona hapo mbeleni ni watu wa kanisa sana walikuwa wanaenda hiyo, lakini siku hizi wengine pia wanaenda.
Mhm.
Lakini hii ya customary ndio naona iko sana.
Mhm.
Bora mtu ameoleka, akalipiwa mahari, ikajulikana kwamba huyu ni mke wa fulani na majirani wanajua, the public knows.
Mhm.
Kulingana na sheria ni public inaelewa kwamba huyu ni mke wa huyu, huyo ni mke wake. Kuna ile ya Kiislamu, ya Islamic marriage, kuna ile ya Hindu, zote pamoja hizo zote ni ndoa. So sio lazima tu kukuwe kuna cheti.
Mhm. Naam.
Hata pale ambapo hakuna cheti, lakini tunaweza thibitisha ndoa, ule mke ana nafasi ya kurithi.
Naam. Na pengine tuseme kwamba huyu mume ana wake sita hivyo, na huyu mke wa mwisho ambaye ni wa huyu mume ameolewa tuseme kama some 4 out 5 months na mume wake anafariki bila kupeleka mahari. Hasa naye pia ana uwezo wa kurithi ama?
Kuna hali ambazo najua hili ambayo unauliza ni kama msichana amekuja tu, labda amaliza wiki moja, hata hatujaelewa kama ni mke ama sio mke.
Yes. Okay, ama mhm.
Sidhani kama sheria ina protect mtu kama huyu, kwa maana kulingana na sheria ya customary marriage inatakikana public ikuwe inaelewa kwamba huyu ni mke wa fulani.
Tuseme ana mimba. Mhm. Naam.
Sasa sidhani kama mtu ambaye amekuja tu wiki moja anaweza kuwa identified kama huyu ni mke wa fulani.
Mhm.
Lakini kama ule mama ana mtoto amebeba kwa tumbo, hata kama sheria, hata kama public ijamgundua, ijamu recognize kama mke wa huyu, sheria inasema saa hizi kwamba mtoto yoyote ambaye baba yake amekufa kama bado ako kwa tumbo na inaweza thibitishwa kwamba ule ni mtoto wa ule ambaye amekufa, ule mtoto ako na ruhusa ama mamlaka ya kurithi mali ya baba yake.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Naam.
So hapo bado sheria haijakuwa clear sana, ule ambaye ameoleka siku mbili tu na tujajua kama ameoleka ama bado ako tembea tembea, hapo bado ina tashwishi kidogo.
Naam. Na unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza enda akaoleka tu hivyo, aim yake ni kupata hiyo mali. Kwa hiyo katika hiyo process ya kungojea hiyo mali, huyo mume anafariki na yeye inabidi tu amebaki hapo, akishapewa hiyo mali na anaondoka. Na tuseme baada ya muda fulani anakaa, akishamaliza hiyo mali anarudi tena kuclaim mali nyingine hapo hivyo. Hasa kwa hivyo hao watu kama hao wanaweza wanaruhusiwa kurithi ama pia hao wanachukuliwa hatua ya kisheria?
Asante.
Naam.
Sasa sheria inasema hivi.
Mhm.
Wakati ambapo mtu anafariki na wacha niseme kama ni mtu wa mke mmoja amefariki na amewacha mali nyuma, kitu cha kwanza ile mali, sheria inasema kwamba wakati amefariki ile mali inatakana watoe hapo 10,000 ya huyu mke ama 20%, ni gani itakuwa kubwa kwa mali yake, wapatie ule mama, na ile ambayo imebaki inakuwa kwamba inakuwa shared kwa wale beneficiaries ama wacha niseme dependents wale, lakini huyu mama bado ako na share pale.
Naam. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kuendelea mbele, kama huyu mama ataondoka, ile right ya ile kutumia mali ya mfu inaisha, kwa sababu tayari ametoka, ameolewa na mme mwingine.
Mhm.
So haiwezekani kwamba atakuwa ameolewa hapa anatumia vitu ambavyo viliwacha na marehemu, lakini tena anaenda kwingine kule ambako tena anaweza rithi.
Mhm.
So ile right ya mama inaisha siku anaondoka, anasema sasa mimi mume wangu amekufa, naenda kwingine. Hapo ile right yake ya the estate of the deceased inaishia pale.
Mhm. Naam. Kwa hivyo kuna swali nyingine hapa ambalo linasema, is it right to buy the estate of the deceased from family members?
Yes, ni unaweza nunua estate ya ule mtu ambaye amekufa ama nyumba, wacha niseme nyumba, shamba, estate tunaweza kuwa clear sana.
Naam. Mhm.
Lakini vitu vya mtu ambaye amekufa, nafikiri hilo ndio swali ambalo lilikuwa linakusudiwa pale, kwamba mtu anaweza kununua shamba ambayo mtu amekufa, nyumba ya mtu amekufa, ama kitu chochote cha mtu amekufa.
Yes. Mhm. Mm.
Kitu cha kwanza nataka jamii muelewe ni kwamba kitu ambacho mtu ambaye amekufa kinao mpangilio jinsi ambavyo unaweza nunua, na usipofuatilia ule mpangilio unaweza poteza fedha zako.
Naam. Mhm.
Wakati mtu amekufa, kuna kile kitu kinaitwa kwamba naona sana tunaita kushtaki kaburi. Watu wengi wanaokufa most of the time huwa hawajawacha will, will ni wachache, ama ile maandishi yake ya mwisho wengi huwa hawajawacha. Na ambapo ule ambaye hajawacha, wacha niongelee kuhusu ule ambaye hajawacha will nyuma.
Naam.
Tutaongea kuhusu will, lakini wacha niseme ule ambaye hajawacha maneno yake ya mwisho nyuma. Ule wakati ule mtu amekufa, mali yake iwezi toka tu kwa jina lake ikaenda kwa jina la mtu mwingine. Kunao mpangilio ambapo mtu wa jamii ambaye anaitwa administrator, ambaye jamii inamwamini kwamba huyu ndiye ambaye ataenda kushtaki kaburi kwa niaba yetu, ndiposa mali ya baba yetu ikuje kwetu ama iende kwa ule mnunuzi. Ataenda ashtaki kaburi. Akishtaki kaburi atapata mwishoni, wakifanya hiyo succession mpaka mwisho atapata grant. Anapopata grant hiyo sasa ndio inaweza saidia kwenda kwa lands office, watoe title ya jina la mzee kwa shamba, waweke kwa jina la kama ni ule administrator, kama ni watoto wake, kama ni mke wake. Hapo ndipo ule mnunuzi anaweza nunua kwa wale wako hai.
Naam.
Lakini ukinunua shamba ama nyumba ama kitu chochote cha mtu ambaye amekufa, kama hawajafanya kile tunaita succession, kuna uwezekano kwamba unaweza poteza fedha zako.
Naam.
Kwa maana sheria inakataza kwamba kuna ambapo sheria inasema kwamba there is something called intermeddling with the property of the deceased, ile ambayo ina sheria inaonya kwamba mtu asiuze property ya mfu, mtu asiharibu property ile mali ambayo mtu ambaye amekufa. Na hivi juzi wameongeza wakasema kwamba kufukuza mke ambaye bwana yake amekufa na jamii mfukuze, hiyo pia ina amount to meddling with the property of the deceased. Ile hiyo pia ni kama kuharibu vitu za mfu.
Naam.
So mnunuzi sio vizuri anunue shamba ama kitu chochote cha mtu ambaye alikufa kama hawajafanya kile kinaitwa kushtaki kaburi ama succession.
Naam.
Ni vizuri hata kama unataka sana kununua, himiza jamii wafanye succession, ndiposa ununue kwa mtu ambaye ako hai. Kwa sababu ukiona mwandishi wa sheria alikuwa anaona ili shamba mwenyewe amekufa, ni nani anatia saini?
Mhm.
Kama sheria ingeruhusu basi mtu yoyote angeamka akaenda pale akajitransferia shamba akasema shamba ni langu.
Mhm.
Lakini sheria ilitaka kuprotect mali ambayo mtu ambaye amekufa. Sheria ikataka iprotect mali yake itoke kwake iende kwa wale watu wako hai, ndiposa waweze kuipitisha kwa mtu mwingine.
Naam.
So ningependa tu kuambia jamii kwamba there is a common thing that happens kwamba watu wanataka sana, wako na haraka, nataka sana ile shamba haraka haraka.
Mhm. Naam.
So wanaambia tu hawa, wacha ninunue tu hata kama mtafanya succession baadaye.
Naam.
Ni vizuri utakuwa umetumia shortcut, lakini hiyo shortcut inaweza kusababisha madhara huko mbele.
Naam. Kwa hivyo kuna swali lingine ambalo nimelikumbuka hapo kulingana na polygamous family kidogo tukirejea hapo juu ni kwamba iwapo kama kuna huyu mtoto kwenye familia tuseme ameua baba yake in the name of anataka kurithi mali. Kwa hiyo ikipatikana ni yeye amefanya hayo madhara ya kumuua mzazi wake, ana uwezo ama right ya kurithi hiyo mali baada ya kumuua au hapana?
Hapana, hana uwezo.
Naam. Naam.
Sheria inasema kwamba mtu ambaye anamuua mtu kwa sababu ya nia ya kurithi mali yake, haiwezekani kwamba atarithi.
Mm. Naam.
Na hata hivyo tu ukiangalia kwa macho ya kawaida, kwa sababu ameua ataenda jela. So hawezi pata nafasi ya kurithi. Lakini sheria bado imeandikwa kwamba mtu ambaye anaua kwa sababu ya nia ya kurithi hafai kurithi.
Mhm. Naam.
Hafai kurithi, ingawaje zinatendeka, ama maneno yanatendeka, watu wanaua wengine na wanachukua mali yao, lakini kisheria sio sawa.
Naam. Na kwa hivyo kuna swali ambalo lilikuwa linafuata ni kwamba how is succession done generally by the new law of succession?
Succession, kuna tu maneno machache ambayo hawajabadilisha sheria ya kurithi, lakini imeongezwa mambo kidogo ambayo kwa mtazamo wangu haya maneno machache yaliongezwa mingi sana ni ya kusaidia wamama. Kwa maana ile Succession Act ya kwanza ambayo nitasema tunaitumia ndio hiyo tu, lakini wamefanya kile kinaitwa amendment. Kwa sababu ungepata kwamba kuna pale ambapo sheria ilikuwa inasema kwamba wakati mtoto anakufa, mtu wa kwanza ambaye anapewa priority ya kuchukua mali yake ni baba. Lakini unapata kwamba hicho kipengele kimetolewa na wakasema kwamba parents wametoa ile nafasi ya kusema kwamba ni mtoto tu, ni mama, ni baba wa kwanza alafu mama.
Naam. Naam.
Na mambo mengine mengi yameongezwa. Wameongeza maneno mengi ambayo inamfaidi sana mama kwa mambo ya kurithi, na nafikiri walikuwa wanataka tu kuleta usawa katika jamii. Walikuwa wanaona kwamba kuna pale ambapo ukiangalia unaona mama hajapewa mamlaka vizuri kuhusu maneno na kurithi mali ya mume wake ama mali ya mtoto wake, na wakafanya amendments kidogo, sio nyingi sana, lakini ni chache tu, lakini zinasaidia.
Naam. Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi. Tukirejea, najua utakuwa umetuma ujumbe wa kwako, tutakuwa tunazipitia na tutakuwa tunajibu maswali ya kwako. Kwa hivyo usiende mbali, endelea kutazama Pendo TV kwa mambo mengine zaidi ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka runinga hii unayoienzi. Usiende mbali.
Na mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, natumai unaendelea kutazama runinga nambari 1 unayoienzi kwa habari na katika vitu vingi ambavyo vinakusaidia wewe mtazamaji pale. Nakumbuka tulipokuwa tunapunga unyunyu kidogo, tulikuambia kwamba tutakuwa tunarejea na tunaendelea na kuzungumza mambo na sheria. Nakumbuka wakili wetu angali tu studioni atazidi kuwa kujibu maswali ya kwako ambayo utakuwa unauliza, na wakati mwingine pia tukikutana pia atakuwa anazidi kukufahamisha na kukuelimisha. Kumbuka tukipata break kidogo tulikuwa tunazungumzia mambo ya succession na kuna types of succession ambayo kuna moja alikuwa ameizungumzia, kwa hivyo angependa kuzungumzia ya pili ambayo ulisema ya pili inaitwa namna gani?
Nashukuru tulipoanza pale mbeleni nikasema mambo na kushtaki kaburi, na kunayo njia mbili ambapo mtu anaweza enda kotini akitaka kushtaki kaburi. Njia ya kwanza tunaita intestate, ile ambayo hakuna will ambayo imeandikwa ama yule ambaye amekufa hakuandika maneno yake ya mwisho, na kwa sababu hakuandika maneno yake ya mwisho, sasa hiyo tunaita intestate.
Naam.
Hiyo mnaenda tu kotini kama jamii, mkisha appoint yule ambaye tunaita administrator, anaenda kotini na anaendelea
Naam.
maneno ya kushtaki kaburi.
Naam.
Ya pili tunaita tested. Ile tested ni, nimetumia neno la Kiingereza ambalo najua watu wengi wanaweza kutoelewa, lakini ile inamaanisha kwamba yule ambaye alikufa alikuwa ameandika maneno yake ya mwisho, na kwa sababu aliandika maneno yake ya mwisho, ile ambayo inaitwa will, ako na will yake aliandika, na huwa tunahimiza watu kwamba ukiandika will ni vizuri iwe ni siri yako, maana kulingana kisheria will haitakikani kujulikana kwa mtu yoyote wakati ambapo uko hai.
Naam. Naam. Naam.
Will ni kitu ambacho ni siri sana, ni siri sana, lakini nimeona katika jamii mzee anaandika maneno yake ya mwisho, anaita kijana yake mmoja, labda ule ambaye anapenda sana, anamwambia hivi ndivyo nimegawana mali yangu. Hiyo haifai. Kama itajulikana kwamba hiyo will ilijulikana kabla hujakufa, kisheria mmoja anaweza enda kotini akafanya ile inaitwa objecting on the will, akatae kwamba maneno ya mzee hayo hayako sawa.
Naam.
So hiyo ndio tunaita tested, ile ambayo unaenda kotini kama kulikuwa na will. Na nafikiri mtazamaji anataka kujua will ni nini.
Naam.
Will ni hayo maneno yako ya mwisho, na kuna sheria imeandikwa jinsi ambavyo utaandika hayo maneno yako ya mwisho. Jambo la kwanza vile ambavyo nimesema ni maneno yako peke yako, na sheria inasema kwamba usiandike hayo maneno ukiwa mgonjwa, usiandike hayo maneno ukiwa na labda ugonjwa wa akili, na hayo maneno hayaandikwi na mtu ambaye sio wa umri.
Naam.
Kenya kuna umri ambao unatakana mtu kuandika document yoyote ya kisheria. So isikue kama wewe ni mtu ambaye haujafikisha umri wa ambapo sheria inaruhusu, hiyo ambayo ni miaka 18. So unapoandika will ni unatakana ukuwe kwa afya nzuri, na pia sheria inakataza kwamba asikuwe ni mtu amekusukuma, labda ni mtoto, labda ni rafiki amekuambia kwamba kuja andika na uandike.
Naam.
Hiyo pia inaweza kataliwa. Will ni kitu ambacho unatakana uandike ukiwa sawa, ukiwa kwa hali yako ya kawaida, ukiwa sawa na hauna kitu chochote ambacho kinakusukuma, ile ambayo inaitwa coercion kwa English, kwamba there is no coercion. Wewe umeamua tu kwamba nataka niandike maneno yangu ya mwisho. So hiyo ndio will. Na tunapofanya succession ambayo ni ya will ama kushtaki kaburi ambayo ni ya will, first of all wacha nirudi nyuma kidogo,
Naam.
vile ambavyo unaweza tengeneza will yako. Will yako inatakana isainiwe na wewe mwenyewe mara, lazima utasaini ile will, na ukishaandika yale maneno pia inatakana wakati wako wa kusaini uwe na washahidi wawili ambao wanaona ukiweka ile sign kwa ile will.
Naam.
Wale washahidi pia ni washahidi wako pia wataweka sahihi zao kwamba ni washahidi wako na wamekuona ukisign.
Usiende ukaandika will ukamaliza ukasign alafu ukachukua ukapelekea washahidi kwamba kujeni sasa nyinyi ni washahidi. Hiyo bado sio will.
Naam.
Lazima washahidi waone kwamba ndio huyu mwenyewe ameandika maneno yake, lakini anaweka sahihi.
Naam.
So hivyo ndivyo will inatengenezwa, na wakati umemaliza kutengeneza ile will unaweza tengenezea, wacha niseme pale ambapo unaweza tengenezea will unaweza tengenezea kwa wakili, unaweza ongea na wakili wako ukamweleza maneno yako ya mwisho, akakusaidia kutengeneza will yako. Na tunahimiza sana kwamba will zisitengenezewe kwa chief ama assistant chief, kwa maana hayo maneno yatatoka.
Naam.
Enda kwa wakili wako, mwambie nataka niandike maneno yangu ya mwisho. Wakili atakusaidia jinsi ambavyo ataandika will kulingana na vile sheria inasema iandikwe, na sheria inasema kwamba unaweza weka will, wakili wako anaweza kukuwekea will, na pia the principal registry ambayo ni registry ya Nairobi ama ya Mombasa, hiyo ni registry ya High Court ya Nairobi ama Mombasa, inaweza weka will yako pale ambapo unaona kwamba hauna mahali pazuri pa kuweka will yako, you can deposit the will at the principal registry.
Naam. Naam.
And ukisikia unaweza iweka pia, sheria haikatai kwamba mtu asiweke. Unaweza iweka, lakini ukuwe na uhakikisho kwamba wakati umefariki inaweza patikana. So hivyo ndio ambavyo tena tunaweza enda kotini kushtaki kaburi wakati kuna will, ile will wakati unafariki, wale ambao ni executors, kwa maana katika will yako umejua ni nani ambaye anaenda ku execute mali yako. Wale executors watachukua, executor atachukua will, ataenda kotini kwa sababu ya kupata grant, ndiposa mali yako iweze kwenda kwa jamii.
Naam. Na kwa hivyo kuna wakati mwingine ambapo unaweza pata kwamba kuna wakili wa familia wenye umesema kuandika will akimhusisha huyo wakili, na upate kwamba kuna huu kijana ama tuseme firstborn wa huyu mzee anajua huyu wakili na anafika ile to that extent ya kumharass ama wanafanya wana collab pamoja ili kubadilisha hii will. Vitu kama hivyo vikitokea huwa vinahandliwa namna gani?
Unafaa ufahamu kwamba wakati will imeandikwa,
Naam.
in most cases vile ambavyo nimesema ni siri, lakini mambo kama hayo yametokea ambapo mtoto mmoja ama mtu mmoja wa jamii anaenda pale, maybe anapata fununu kwamba will ya baba yangu iko na wakili wake, na anaenda kwa wakili, na kwa sababu ya hili na hili ile mambo yanabadilika.
Mhm. Naam. Yes. Mhm. Kabisa.
Na wakati ambapo inabadilishwa, unatakana ujue kwamba ile will ilikuwa imesainiwa na baba wa boma. So kama kuna kubadilisha ambayo sio baba ambaye amebadilisha,
Naam.
kuna kuwa ni tashwishi kidogo, maana will haibadilishwi kwa, let me say, crossing ama kufuta.
Naam, naam.
Labda kufuta, wacha niseme kama ni shamba eka 5, mtu akuja afute na kalamu akaandika ingine. Hapana.
Mhm.
Will kama inataka kubadilishwa, kuna kitu inaitwa codicil kwa sheria ama kwa maneno ya kushtaki kaburi ama kurithi, inaitwa codicil. Codicil ni ile document ndogo ambayo inatengenezwa pale ambapo baba anataka kuongeza kitu kwa will, ama wakati aliandika will yake aliona kwamba sijaiandika sawa, akataka kubadilisha, atatengeneza ile karatasi nyingine.
Naam.
Wacha nitumie neno karatasi, lakini kwa sheria tunaita codicil, lakini kwa wacha nitumie karatasi. Atatengeneza karatasi nyingine kama tu ile will, ina uzito kama ile will ambayo alikuwa ameitengeneza, na atakuja aiweke pamoja na pale ambapo aliweka will, na pia hiyo inasainiwa na washahidi.
Naam.
Ile ni bado ni kama will ile ya kwanza. Sasa inasainiwa na wale washahidi pia, inasainiwa na yeye mbele ya washahidi kudhibitisha kwamba ni yeye ambaye amefanya.
Naam.
Na sio rahisi kwamba utapata kwamba will inakrosishwa.
Mhm.
Na kwa mfano kama imewekwa kwa wakili, sidhani kama kuna wakili ambaye anaweza akachukua will akafuta, kwa sababu kufuta ni kitu ngumu sana kwa will.
Naam. Naam, naam. Mhm.
Lazima itaonekana hapa kumefutika, kuna kitu mahali.
Kabisa.
Na pia wakili hawezi ongeza, kwa maana anajua sheria ya kuongeza maneno ya ule mzee ama mama ama mtoto.
kwa will yake.
Naam.
So naweza sema tu kwamba sio rahisi kutendeka, ingawaje inatendeka kama mara moja moja, lakini kama kuna jambo kama hilo limetokea, unaweza enda kotini kama nyinyi wengine wa jamii mkasema kwamba tumeangalia will vile iko, kuna uwezekano kwamba haiko jinsi ambavyo ilitakana ikuwe, ile ambayo nimesema objecting on the will.
Naam. Mhm. Naam. Yeah.
So mnaweza enda kotini museme kwamba will hii tunaona iko na mafuto fulani, na hii kufutwa lazima kuna kitu. Koti na mamlaka itaangalia kufutwa kule, itaangalia kama kuna sign ambayo koti inaangalia, naona hii sign sio vizuri, najua kwamba koti itanullify ile will, itafanya ile ambayo inasema kuitupilia mbali kwa Kiswahili.
Naam. Naam. Kabisa. Naam. Na umesema hapo awali kwamba huenda huyu mzee alikuwa anaandika will na hakumalizia. Na hiyo in that process ya kuja kumalizia, tuseme kama anasema nitamalizia leo jioni na anaaga hiyo jioni yenyewe. Hasa hiyo will yenye iko unfinished yenye iko hapo hivyo inaweza fanywa namna gani?
Unfinished will haiwezi tumika.
Naam.
Kwa sababu tunaamini kwamba mtu akiamka asubuhi anaenda kuandika will, ataandika tu will yake.
Naam.
Na pia kwa sababu mzee amekufa immediately in the process ya kuandika ile will, naona ni ishara kwamba mzee hakuwa kwa afya nzuri, ama yule ambaye alikuwa anaandika will ile, kuna ishara kidogo kwamba hiyo will alikuwa anaandika lakini hakukuwa kwa afya nzuri, jinsi ambavyo sheria inasema kwamba will iandikwe kwamba mtu akiwa kwa afya nzuri, akiwa hajasukumwa.
Naam. Mhm. Mm. Naam.
So sidhani kama will kama hiyo itasimama, kwa sababu unafaa ujue kwamba will ni kitu ambacho lazima yule ambaye anaandika will aweze kuweka sahihi, na hiyo itakuwa ni kwamba amekufa lakini hajaweka sahihi, ama washahidi wake hakuna.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa kwa hali kama hiyo, hiyo haiwezi hesabika kama ni will ya ule mzee ama kama ni mama.
Mhm. Na kwa hivyo umesema hawa witness wakiwa wanafaa kutia sahihi, na tuseme kwa mfano kuna huyu mzee ambaye alikuwa anaandika hiyo will akaweka hiyo sahihi, akatafuta hao mashahidi pia wakashuhudia akiweka hiyo sahihi, na pengine kuna mmoja kati ya washahidi wanaelewana na mtoto mmoja wa marehemu ambaye wanafika mahali wanasema kwamba wangependa wafanye hivi na hivi ili wengine wakose kupata urithi wao. Na ikifikia mahali kama hapo unapata kwamba wengi ama vita vingi vinaibuka katika familia. Unapata wengine wanapelekeana hadi kuuana, vitu kama hizo zinatokea na bado hawajasoma hiyo will. Hasa katika process kama hiyo mnaweza fanya namna gani kulingana na sheria?
Nafikiri sijakupata vizuri, lakini nafikiri unauliza kwamba pale ambapo bado kuna mabadiliko kwa will na labda ama mshahidi mmoja ameenda amesema maneno ambayo iko pale kwa will.
Mhm, naam. Naam.
Inatendeka, inatendeka. Mimi nimeona na macho yangu pale ambapo will iliandikwa, lakini watoto wanajua ni nini iko pale. It was just an advantage, yani ilikuwa tu vizuri kwa ile jamii kwa sababu ule mzee alikuwa amegawa mali yake na alikuwa tayari ashaonyesha watoto, lakini akaamua ataandika will, ambapo vile umesema kwamba wanaamua hata wasisome, na ni ukweli haikusomwa.
Naam.
Lakini ile will ingawaje haijasomwa bado ni will.
Mhm.
Nataka tuelewe kwamba will ambayo haijasomwa haimaanishi kwamba sio will.
Mm.
Kama mzee aliandika will akafuata masharti vile ambavyo ilitakikana ya sheria kulingana na vile ile act ya succession inasema vile will itaandikwa, kama aliandika vizuri, either imesoma ama haijasoma, bado ni will.
Naam. Yes.
Lakini nitarudia tena, pale ambapo maneno ya will imejulikana kabla ya mzee kukufa ama kabla ya ile will hijasomwa, hiyo sio sawa kisheria.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo sio sawa kisheria, maana will ni siri na inatakana ifunguliwe tu wakati ambapo imefika wakati wake wa kusomwa. Sasa kama hayo maneno ya will itakuwa imejulikana, kuna shida pale, kwa sababu tayari maneno yake yanajulikana na ako hai, na tunaamini will ni maneno inaandikwa kwa sababu itasomwa kama mtu hayuko.
Naam.
So hizo zinafanyika, watu wanatangaza maneno ya will, mtu anaandika, anaambia mwenzake niliandika hivi na inatoka, lakini inaweza kukuwa contested.
Naam.
Yes.
Na pengine tuseme hii succession huwa inachukua muda gani ndipo ikamilike?
Yes, kila ambacho nitasema succession, hatuna ile time limit. Kisheria succession haijawekewa time limit.
Naam.
Kuna tu moja ambayo kuna time limit ambapo ile grant inaweza tumika, na hiyo ni ile tunaita limited grant.
Naam.
Hiyo inapewa miezi 6, kwamba ukienda kuapply limited grant, labda ile unataka, wacha niseme hivi, labda mzazi amekufa, mtoto wako shule, mama amebaki, anataka access pesa ziko kwa banki haraka.
Naam.
Ile grant ambayo unakimbia kotini haraka niipate kwa sababu ya kufanya kitu fulani kwa mali ya mzee, kama hatujafanya succession yote kufika mwisho.
Naam. Naam.
Ile inapewa miezi 6 peke yake. Lakini succession yote full, niseme tu the whole succession, kwamba unataka kufanya succession ya mali ya mzee yote, haina time limit ambayo nitakwambia kwamba ukienda leo utaifanya kwa, ama ile grant ukiipata utaitumia mpaka pale, kama ile ni ya miezi 6 hapana. Ila ambapo hiyo haina time limit, unaweza file succession yako leo na ukaifanya mpaka ishe, kwa maana koti haina ile tunaita ati iko na program ambayo ni permanent. Mnaweza file succession leo, koti ipate iko leave, wewe ukikuja siku yako ya koti unapata wakati mwingine labda siku ambayo mnatakana muwe mnakuja confirmation, labda kitu kingine kimetokezea. Sasa siwezi sema kwamba kuna muda ambao nitakwambia kwamba hii muda ukifile succession yako itaisha kwa hii muda. Lakini nataka kusema hivi, saizi koti zinafanya kazi haraka kwa sababu tuna na ile ya mtandao, tunafanya kesi kwa mtandao, magistrate pia wanafanya wakati mwingine kwa mtandao.
Naam.
Hiyo imetusaidia in that ule wakili ambaye ako mbali, ambaye angesababisha kama kuna labda mambo yenu ya succession yana utata kidogo, watu wanazozana na kuna ile objection imewekwa, ule wakili kama wale wako na wakili na nyinyi mko na wakili, inaweza saidia in that ule wakili akiwa mbali na wakili mwingine akiwa mbali, bado kesi itaendelea.
Naam. Naam.
Hapo nyuma tulikuwa na shida ambapo hakuna vile ambavyo kesi itaendelea, lazima ukuwe kotini.
Naam.
Na hiyo ilikuwa inaleta shida kwa sababu unapata wakili anatoka mbali, labda anatoka Nairobi, mwingine anatoka kama niseme for example koti hapa Kakamega, wakili ametoka Eldoret, ametoka. Sasa unapata wakili anakosa kukuja, na wakili hule kama hayuko, koti itasema wakili mmoja hayuko, kesi haitaendelea. Lakini kwa sababu saizi tuna mitandao, koti inaenda haraka. Koti inaenda haraka sana, na nataka kuhimiza watu, succession saizi zinaenda haraka. Usikae na shamba kama mjafanya succession na mnauza na mjafanya succession. Saizi kufanya succession ni haraka kwa sababu ya kutumia mitandao kotini.
Naam, na kuna hili swali ambalo nimelikumbuka. Kuna wajukuu ambao grandfather na baba yao walikufa. Je, wana ule uwezo wa kurithi mali ama hawana?
Kile nataka kusema ni pale ambapo grandfather amekufa, na tuseme huyu grandfather alikuwa na watoto wake wanne na mmoja amekufa, wamebaki watatu, na ule mmoja alikuwa amezaa watoto.
Naam. Naam.
Wale watoto ni watoto wa mrithi wa ule grandfather. Sasa wale watoto ni warithi kisheria, wale watoto ni warithi, na huwa tunataka kwamba ni vizuri kwamba wakati wanafanya ile succession, sio vizuri uweke marehemu, tayari marehemu hayuko.
Naam. Naam.
Ni vizuri kama itakuwa ni mtoto mmoja ama kama ule alikuwa amewagawia shamba kabla akufe, ni vizuri kuweka wale watoto pia wapate ile shamba ambayo baba yao aliwacha. Kama baba yao alikuwa amewapatia, mnaweza waweka wote kuzuia au kupigana. Ni vizuri kuwaweka pale wote, kama ni watatu ni wanne, ndio kila mtu apate chake. Lakini kama alikuwa hajagawa, naona ni vizuri muweke mmoja labda mwenye anaweza simamia, ama kama mama ako hai, ni vizuri ule mama awekwe pale so that ule mama akishapata title ya ile shamba ataweza kugawia watoto wake jinsi ambavyo.
Na tukisonga mbele wakili, kuna hili swali ambalo watu wengi wangependa kulifahamu.
Kuna huyu mtoto ambaye anaweza kuwa analazimishia mzazi, hata si kukua, analazimisha mzazi ili ampe urithi. Mambo kama haya yakitokea, wewe una advice nini kwa mtoto kama huyu?
Kile ambacho najua ni kwamba mtoto hawezi lazimishia baba yake ama mama yake kumpatia urithi.
Naam.
Hii ni kwa sababu, for example, wacha nipeane mfano wa urithi wa shamba.
Mhm.
Urithi wa shamba ni lile shamba tayari liko registered kwa jina ya baba, na kulingana na sheria ya mambo na mashamba, kuna ile kitu tunaitwa sole proprietor, yaani yeye peke yake ndio mwenye lile shamba.
Naam.
Sasa kulingana na sheria ni kwamba huwezi lazimishia sole proprietor, ule mwenye shamba, kuli transfer shamba kwako. Transfer ya shamba inafanywa willingly, ile ambayo umesema tu ninataka nifanye, sio kwamba mtu amekulazimishia.
Naam.
Na hiyo ukisema kwamba mtoto atamlazimishia baba, kwa mfano anataka shamba, inamaanisha kwamba ule mtoto anataka kuchukua kile ambacho ni cha baba yake kwa lazima. Na hiyo sasa tukirudi kwa sheria ya shamba ama sheria ya mtu kuown, kukuwa na kitu, haitamruhusu yule mtoto kuchukua urithi wake kwa baba.
Mhm. Naam.
Lazima baba akuwe mwenyewe anataka, labda anaweza mpatia tu kama gifts. Kwa sheria ya kurithi, kuna pale ambapo mtoto anaweza pewa kitu kama baba yake kama zawadi.
Naam.
So hiyo inawezekana, lakini ile ambayo baba mwenyewe hataki kupeana gift ama zawadi kwa Kiswahili, huwezi ukamlazimishia kwamba utanipatia.
Naam.
Lile shamba ni la baba, ile nyumba ni ya baba, kitu chochote tu ni chake. So kama anataka kupatie, itamaanisha afanye kama anataka. Na ni ukweli kuna yale mambo yanatokezea kwamba mtoto ameamka asubuhi ameambia baba, hili shamba ulipewa na babu, na kwa sababu ulipewa na babu na mimi nataka unipatie.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini kile ambacho ule mtoto anasahau ni kwamba hajui jinsi ambavyo lile shamba litoka kwa babu likakuja kwa baba.
Naam.
Hajui kama babu alimpatia kama gift ama babu. Kwa hivyo kwa kumaliza nitasema tu ya kwamba mtoto hawezi lazimishia mzazi kumpatia mali, na kama ni anangoja kurithi, lazima angojee mzazi akufe na ndiposa atarithi. Na kama ni kupewa, ni kwa Succession Act kuna section ambayo inaongea about kupatiana gifts.
Naam.
So kama mzazi atakuwa anataka kumpatia tu kama gift, atampatia, lakini kama mzazi hataki, hawezi mlazimishia. Shamba ni lake, liko kwa majina yake, na sheria ya mashamba, kulingana na sheria ya mashamba, lile shamba mzee ndio mwenyewe na ndio mwenye ako na title.
Naam.
Asante.
Na kwa hivyo tukimalizia tu, pengine tuzungumzie hili swala la wasichana kurithi mali ya baba ama mzee nyumbani.
Kulingana na sheria, umeongezwa maneno mengi kuhusu mambo na umama saizi, na constitution saizi inaruhusu mama kurithi, mtoto msichana kurithi, sio mama, mtoto msichana kurithi. Saizi mtoto msichana anaweza rithi shamba la baba yake, ama hata kama ni la mtu yoyote, hata kama alikuwa guardian wake na anataka kupatia mtoto wake msichana shamba, anaweza mpatia. So wakati wa succession tumeona sana kunayo shida ambapo unapata wale watoto vijana walipoandika majina yao kama wale ambao wanafaa kurithi, walikosa kuweka jina la watoto wasichana. Na kuna koti zingine mkienda kama hakuna msichana, lazima koti itauliza mbona hakuna mtoto msichana yoyote mahali.
Naam.
So huwa tunahimiza hata kama baba hakutaka, alikuwa tayari amewapatia na ule mtoto msichana baba hakumpatia, lakini mlikubaliana kama jamii kwamba wasichana wetu hawatarithi.
Naam.
Ni vizuri ile wakati mnaandika makaratasi yenu ya kushtaki kaburi, waweke wale wasichana wakuje kotini waseme kwamba tunakubaliana kama jamii kwamba sisi ndugu zetu wavulana ndio watakaochukua mali, lakini sisi wasichana hatutaki. Lakini mkiwaweka tu kwamba mmewaweka kando, Lazima kuna maswali hata kotini. Koti itataka kujua kama mzee aliwahi kuwa na mtoto msichana, na mara nyingi mkiwaweka na pia wasikuje kotini kudhibitisha, utasikia koti ikiwaambia rudini mkuje nao. Sasa huwa tunahimiza kwamba wakati mnaandika makaratasi yenu ya succession, hata kama wasichana walikubaliana na nyinyi kwamba hao hawatarithi, mwaweke tu pale kama watoto wa yule ambaye anapeana urithi ama yule ambaye alikufa, ndiposa mkifika mbele haitakuwa na objection.
Naam. Na pengine tukimalizia, wakili, wosia wako kwa jamii ni ipi ili wapate kuwa na ile clear understanding about the law?
Kila ambapo nitasema, sijui kama ni sheria tu ya urithi, wacha tu niongelee sheria ya urithi ambayo tulikuwa tunaongea kuhusu.
Naam.
Kila ambacho nitasema jamii, watu wamekosa kuelewa sana kuhusu maneno na urithi, na kwa sababu ya kutoelewa hayo maneno yanasumbua sana. Mashamba mengi bado yako kwa majina ya wale wafu, na vile ambavyo nilisema hapo mbeleni yameuzwa mengine, lakini ukifuatilia vizuri unapata yameuzwa na hakuna kaburi ilishtakiwa, waliuza tu ama wamegawana tu wenyewe pale kwa ground, lakini ukikuja kwa titles hakuna. So nataka kuwahimiza watu tujaribu tuwezavyo tuweze kufanya succession, tuweze kushtaki kaburi, tuweze kupata grant, tuweze kubadilisha haya mashamba kutoka kwa baba zetu ambao walikufa yakuje kwetu, kwa sababu usipofanya hivyo bado mbeleni mtoto wako anawachiwa shida.
Naam. Naam.
Kwa maana wewe unaweza ishi na jirani yako na ndugu yako na kwa amani, lakini wale watoto ambao mmezaa wanaweza kosa kuwa na amani. Nyinyi mnaweza kubaliana tu mkaishi na amani, msigawane, msitafute hata titles, lakini hamjui pale mbeleni watoto ambao mmewacha nyuma nini itaendelea.
Naam. Naam.
So nataka tu kuwahimiza tujaribu tuwezavyo, twende tushtaki kaburi za wale ambao walikufa na wako na mali ambayo tunatakana kurithi, na hiyo mali tuibadilishe itoke kwa majina ya wafu. Na kama ni mama pia, mzee wako alikufa, uko pale na watoto, ndio mzee aliwagawia shamba na amegawa, lakini titles hakuna, hiyo pia sio vizuri mama, kwa sababu wakati wewe utakosekana, wale watoto watakuwa na shida. Jaribu kama mama, mshtaki kaburi ya mzee, title zitoke kwa jina ya mzee zikuje kwa mama ama kwa wale watoto. Asante.
Na pengine unaweza kuambia watazamaji wetu wakati mwingine tukikutana next Thursday tutakuwa tunaongelea nini haswa, wajipange mapema, kama ni kutuma jumbe zao waanze kutuma, kama ni kufanya utafiti waanze kufanya utafiti.
Ningependa kwamba ile wiki ijayo ambayo ni Thursday, tutakuwa tunaongea kuhusu maneno na criminal law, ile sheria ambayo inahusu mambo na polisi, kutoka ambapo unashikwa na polisi mpaka kesi yako kuisha.
Naam.
Kuna sheria yoyote ambayo inalinda mtu yoyote ambaye anashikwa na polisi mpaka kufika pale ambapo anafungwa ama anawachiliwa.
Naam.
So kama uko pale na uko na shida kama hiyo, nakukaribisha on Thursday saa 2:30 siku kuja pale, tutaongea, tutaelezana kuhusu kushikwa na polisi mpaka kufungwa au kuachiliwa.
Naam. Na iwapo mtazamaji angependa kukupata ili mkuwe na one on one discussion, anaweza kupata mahali wapi? Najua kuna nambari na pia pengine wangetaka location, vitu kama hizo.
Nambari yangu ya simu, mimi ukitaka kunipata mimi niko na law firm yangu Mumias, na pia niko na branch Nambale. Nambale ni mahali ambapo ukiwa unaenda Busia kuna mahali panaitwa Nambale. So kama sio Mumias ni Nambale. Hizo ndio mahali ambapo napatikana, na ukiwa na shida yoyote na unataka msaada wa wakili ni pale.
Naam. Na pia unaweza wakumbusha tu nambari ya simu pia. Okay, nambari ya simu ambayo unaweza kuwasiliana na wakili, kama una kalamu na kitabu, utatuma ujumbe pale ni Na mtazamaji, vile ambavyo umesikia wakili amekueleza mahali anapatikana, kwa hiyo usifanye mistake ya kwenda kwingine ukisema umesikia wakili amesema mahali fulani na umeenda kwingine. Kwa hiyo kumbuka ni Pendo TV unayoitazama, runinga unayoienzi, na kipindi hewani ambayo tunamalizia ni Sheria na Jamii. Kumbuka unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook @PendoTV Kenya, YouTube @PendoTV Kenya, na pia unaweza pata wakili au unaweza wasiliana na wakili kupitia nambari ya simu 0797628323. Nitarudia 0797628323. Unaweza tuma ujumbe wa kwako au unaweza piga simu mfanye mawasiliano, na pia kuna nambari ya stesheni 07 18 520 282. Na nasi pia tutakuwa tunapata ujumbe wa kwako na tutakuwa tunashirikiana moja baada ya nyingine. Wakati mwema, endelea kutazama runinga ya Pendo TV katika kila kipindi ambacho kinakujia kutoka moja kwa moja ndani ya runinga hii unayoienzi. Na mtazamaji, kumbuka tumekuwa na wakili ndani ya studio ambaye amekuelezea vitu ambavyo unafaa kufuata, na kipindi ambacho kimekuwa hewani kimekuwa ni Sheria na Jamii. Kwa hivyo kabla hatujakunja jamvi letu, ningependa wakili akukumbushe jina la kwake ili usije ukasahau.
Consolata Masakwe Mnyifwa.
Na umesikia hilo ni jina lake wakili wetu ambaye atakuwa anakujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mida ya saa 2 usiku. Naye utakuwa unapata kumtazama siku hizo hizo ambazo utakuwa unazitegea runinga ya Pendo TV. Kumbuka nambari ya simu ya kuwasiliana na wakili au kuzungumza na wakili ni 0797628323. Iwapo una nakili chini, nitarudia tena 0797628323. Na kumbuka pia unaweza tuma ujumbe wa kwako kwa mitandao ya kijamii Facebook @PendoTV Kenya, YouTube @PendoTV Kenya. Na pia unaweza tuma ujumbe wa kwako kwa nambari ya simu inayopita kwenye runinga ya kwako ambayo umeizoea, ni nambari yetu ya station ya kila wakati na kila mida. Kwa hivyo endelea kutazama Pendo TV kwa vipindi vingine vingi vijavyo. Kumbuka hii imekuwa ni Sheria na Jamii, kipindi hewani, na hapo ndipo tunatia kikomo au tunakunja jamvi letu kuondoka studioni hadi siku nyingine ya Alhamisi. Nimekuwa nahodha wako